Waheshimiwa mapadri wa parokia mbalimbali akiwa pamoja na mkurugenzi wa miito wa Jimbo Katoliki la Dodoma, waheshimiwa kamati tendaji ya Legio Maria Jimbo na wale wageni waliotufikia kutoka Singida pamoja na Kondoa, wanalejio wote, wanakwaya wote, Mtoto Mtakatifu, shirika la Bikira Maria, watumishi, jamani, na wote ambao tumevutwa tu, yani tumevutwa tu kuja kusali misa hii hapa ya Legio Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Najua sijamwacha yeyote, kwa sababu kama sikukutaja huko na huko hapa, basi umevutwa kuja. Yaani huna lolote ila umevutwa tu kuja. Kilichokuvuta hicho ndo ukitafute ni nini na ufuatilie zaidi. Kwa heshima kubwa sana napenda sasa, sijui nimshukuru nani. Mungu kwa hakika kwa nafasi hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia zawadi ya mimi kuwepo Chidachi leo. Haukuwa mpango huo na sikuwa najua, nilikuwa naendelea na honeymoon. Lakini basi imetokea kuwa nikaambiwa hapana, sitisha honeymoon na sasa uende leo Chidachi. Kuna uhitaji, na kwa hakika nimeona kweli uhitaji ulikuwepo, na ninashukuru kuwa nimefika, na nawashukuru sana ninyi mliotufanya tuwepo hapa, yani wanalejio, tuwashangilie. Nimefurahishwa sana na hii risala yenu nzuri kabisa iliyojaa historia ya Legio Maria katika jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma tangu mwaka 1983 hadi leo. Ni nzuri, lakini nimependezwa zaidi na ule utume ambao ninyi mnaufanya, sio tu kuwa mpo chama kama chama kwa ajili ya kusali, lakini mnajitoa kweli kwa ajili ya watu mbalimbali na hasa wenye shida. Kituo mnachokisimamia ninyi na kifahamu, na ndio sehemu pekee ambayo mimi nimeishi muda mrefu tangu nimekuwa padri jimbo hili la Dodoma, yani pale Cheshire. Nilikuwa kwenye ofisi ambayo yuko sasa hivi Baba Miti. Kwa hiyo nakifahamu vizuri na ninajua kuwa wale ni kweli ni wahanga kwa chochote ambacho sisi tunajinyima, tukiwapelekea wale, kwa hakika tunakuwa tumetenda tendo la huruma kubwa sana, na ningewaomba kuongeza jitihada hiyo. Asanteni sana kwa moyo wenu. Pamoja na mafanikio mengi ambayo mmeyataja katika risala hii, na hakika mimi nitapeleka sifa hizi na nitaendelea kumfikishia hata kwa maneno Askofu Mkuu kwa haya ambayo mmeyaandika, lakini mmetaja matatizo kadhaa. Moja ya tatizo hilo ambayo halikuandikwa lakini limetokea, na mimi navutwa sana na hilo lililotokea tu, yaani limetokea tu tukasema bwana, sisi tunataka kuwa na sare, taifa walitukataza kuwa na sare. Sasa kama utaratibu ulitoka taifani msiwe na sare, walikuwa na maana, mimi sijui, lakini maana yake ni nini? Sare ya kwanza kabisa ya mwanalejio ni moyo wake. Hiyo ni ya kwanza na kubwa, na inayofanana na hiyo ni matendo yake. Ukishakuwa na haya, hata ulete sare za namna gani, ulete lile la ndoa, ulete la nini la nini, hata suti haziwezi kufikia hapo. Kwa kuweni wenye moyo mkunjufu kwa wahitaji, Kuweni na matendo ambayo yanainjilisha kwa wengine. Hii ndio sala kubwa. Sasa hilo lingine ambalo mimi naliita dogo, nafikiri tutafuatilia tujue kuwa kikwazo kilikuwa ni nini. Lakini hata mimi nisingependezwa kuona wote hapa tungekuwa na nyeupe alafu matendo yetu yote meusi. Nisingefurahi hata kidogo. Nafarijika kuwaona hivi hivi mlivyo na matendo yenu mazuri kama hayo ya kwenda Cheshire. Nafarijika sana. Ila nisiwakatishe tamaa, maana labda mna kitu mnachotafuta kwenye weupe. Na basi nasema hivi kuwa tutafuatilia kwa nini walizuia na sisi kwa nini turuhusu. Tukishajua kuwa kwa nini walizuia, tutakuwa na sababu kwa nini turuhusu au tusiruhusu. Ila kwa sasa tuendelee kubaki na msimamo wa taifa mpaka hapo tutakapopata jibu. Na imani tutakuwa na vikao na nini, tutakutana na kuongea na kujadili juu ya mambo haya. Tuko pamoja hapo? La pili, kati ya mambo mapungufu ambayo sasa hili limeandikwa, hilo lilikuwa halijaandikwa. Hili lililoandikwa nasema kwa baadhi ya Wakristo kutoona umuhimu wa kujiunga na Legio Maria na vyama vya kitume vingine. Hii ni sahihi. Na siendi mbali, mimi narudi pale pale kuwa kwa nini hawajiungi na sisi? Wangekuwa wanaona vitu positive, vitu chanya kwetu, wangekuja. Labda kuna mmoja wetu, sisemi wote, labda kuna mmoja wetu anaishi dichotomy, yaani hali anayoishi nje sio hali yake ya ndani, au hali yake ya ndani sio hali yake ya nje. Vyama vyetu vya kitume tunapoishi tuishi kwa matendo na wala sio maneno tu. Maneno hayamvuti mtu, ila matendo yanamvuta mtu, na matendo ndiyo uinjilishaji ulio mkubwa. Sawa wapendwa. Lingine nasema hivi kuwa uhaba vitendea kazi, mfano bendera, tesera na vitabu. Hivi vinatoka wapi? Yaani uhaba ni kwamba nchini kwetu Tanzania havipo au tunataka tupewe? Na wakukupa ni nani? Mimi mengine nitayapeleka, mengine ambayo najua kuwa hayo yanahitaji muda nitayapeleka, lakini hili silipeleki. Hili hapa hapa tulimalize. Kwa jamani, swala la bendera, tesera, vitabu, ni nani mwenye jukumu la kutupatia? Haya, wekeni mipango mizuri na ya uhakika muwe nayo. Tena nawapa agizo sasa kuwa itakapofika tarehe 1 mwezi wa kwanza, tutakapofanya sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, wote muwe na vitu hivyo, mkavitafute wote muwe nayo, na ikiwezekana tupate sababu ya kukutana ili tuonyeshe kuwa ushuhuda wa maisha yetu na matendo yetu kwa kuwa tumepata vitu hivyo. Sasa hivi kanisa haliendi kwa mtindo wa omba omba kutoka nje. Hawapo, hawatoi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wenyewe kwa njia ya sadaka zetu na majitoleo yetu tupate vitu hivi. Na ninakiri wazi kuwa kama hivi vitu hatuna, umoja wetu, ushirika wetu, chama chetu kitakuwa legelege. Na kama kitakuwa legelege, ni ukweli kuwa ni dhahiri watu hawatapata sababu ya kujiunga na sisi. Mimi natamani kuwa leo wote kanisa zima tuwe Legio ya Maria. Lakini kama mkienda mnaangaliana tu, hamna bendera, hamna tesera, Mnaangaliana tu, hata ile tu kusali tena haiwezekani. Watu wataona kuwa wanapoteza muda. Kwa hiyo tuone, tujitahidi tupate hivi vitu vya msingi sana. Kingine ni, na hiki nilikuwa nacho, sio kwa sababu kimeandikwa hapa, nilikuwa nacho tangu natoka huko, nilipoambiwa tu asubuhi nije hapa, nikawa nacho hiki kuwa habari ya vijana na watoto. Mimi nasikia siku hizi kuna WAWATA chipukizi, Bado kidogo tutaingia kwenye UWAKA chipukizi, japo shughuli kidogo. Lakini kwa nini hatuna hao wanarejeo chipukizi hao? Na nani anaowazuia hawa wasije? Nani aliyesema ukiwa kwenye vyama vya kitume viwili au vitatu ni dhambi? Na kama ni dhambi, uliza kuwa unatakiwa kuungama wapi? Kama kwa askofu, sisi tupo hapa, uje uungame. Tujitahidi kuwahamasisha kiasi cha kutosha vijana na watoto wajiunge pia na chama cha Legio Maria. Na hao watoto wanatoka katika familia zetu, yaani hao watoto ni wa kwetu, hao vijana ni wa kwetu. Alafu leo mnakuja kusema hivi kwa vijana hawaji. Wewe kwanza katika nafasi yako umefanya hatua zipi za kumvuta huyo kijana ambaye kwanza yupo nyumbani kwako? Umefikia hatua ipi ya kufaulu au kushindwa, na umeomba msaada wapi? Tutawaomba pia mapadri hawa kwa niaba ya wengine wajitahidi kuhamasisha vijana na watoto kujiunga na chama hiki, lakini pia na ninyi ndio muwe mstari wa mbele kila siku. Sasa sio huku kwangu sio kila siku, ila huko nilikotoka nilikuwa nasema shule ya kwanza ya imani kubwa ni familia. Familia isipoona thamani ya kufundisha mambo haya, basi hata wakija huku ukute hata askofu anafundisha bado mtu ataelea tu. Lakini kwanza tuanze kwenye familia. Kwa hiyo hawa ambao mmewataja kuwa hawaji, hawa vijana, na mimi nimeongeza na watoto, basi wanapatikana katika familia zetu, na ninawaomba nendeni mkawahamasishe wajiunge. Mwakani tuwe wengi zaidi. Na la mwisho lilikuwa ni rasilimali fedha. Ile na yenyewe nitakuwa nimeshalijibu hili au bado hili? Kuwa Legio Maria hamna pesa, si ndio manake? Legio Maria hamna pesa. Sasa zinatoka wapi? Ni ukweli kuwa mnapotaka kufanya matendo ya huruma sio tu kwenda ninyi wenyewe. Ndio maana mtasimama hapa mbele, mtamwomba paroko, waumini wengine wawachangie. Kuwachangia sio tu lengo la kukuza mfuko wa chama chenu, lakini kuwachangisha watu ni kwamba mnataka yule mhitaji mnayompelekea aguswe na watu wengi zaidi. Na wewe utakaye ombwa kuchangia, changia, kwa sababu hao watu wanakuvuta na wewe. Kwa vile wewe huna muda wa kwenda kule Cheshire, wewe huna muda wa kuketi na wahitaji na kuongea nao, basi changia kidogo ulichokuwa nacho ili hawa wengine wabebe wakipeleke. Kwa niseme wazi kuwa rasilimali au mfuko wa umoja wetu upo kwetu sisi wenyewe, na tujitahidi kwa moyo wote, tujitoe ili tuweze kufanikisha malengo ambayo yapo katika umoja wetu. Mwisho kabisa, niwaalike wote kuendelea kusali kwa ajili ya kuliombea kanisa, na hasa kanisa letu la Dodoma, kusali kuombea mapadri na sisi sote, ili mafundisho yanayotolewa yasaidie. Na imani kabisa kuwa watu wakijua nini wanachotakiwa kukifanya, ambayo hiyo kazi ipo kwetu sisi mapadri, watawa, lakini na ninyi walei, tukiwafundisha wenzetu vizuri, tutaondoka nao vizuri. Tatizo kubwa ni kwamba wengi labda wanakuwa mbali nasi kwa sababu ya mafundisho bado hayajapenya katika mioyo na nafsi zao, ndio maana wanakuwa na wasiwasi. Na tujitahidi kweli kuwa tunapotaka Kuwa kanisa la kweli lililo hai linalotembea lazima lianze na mafundisho. Kila mmoja ajitahidi kumfundisha mwingine jambo fulani la kiimani zuri linalopendeza. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele. Mama Maria.